Na tokea Radio Jogoo FM. Askofu Gwajima umeweza kuzungumzia kwa maana kwamba tuhuma walizopewa kwamba si za kweli. Sasa mimi nataka nifahamu, je, endapo kama ikathibitika sio kweli, utachukua hatua gani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda? Na swali jingine tena, umetakiwa kwenda kuripoti kwa Kamanda Sirro na wanakwenda kwa mkuu wa mkoa. Je, kama mkuu wa mkoa hajakupokea, je, utaelekea kwa Kamanda Sirro? Tunataka tufahamu, je, kwa Kamanda Sirro kwa ajili ya mahojiano utakwenda? Ni hayo.
Swali ameuliza mdogo wangu, je, kama itathibitika sio, utamfanyaje mkuu wa mkoa? Ndiyo maana nimemwomba rais mambo matatu. Jambo la kwanza nimemwambia rais, kijana wetu Makonda kazi yake ni nzuri, ana bidii na ana maamuzi. Well done. Lakini jambo la kwanza, hafai kuwa kiongozi wa mambo ya utawala. Kwa hiyo namuomba rais kwa kweli, ama ambadilishie kazi nyingine ama mhamisha aende. Tulikuwa na Mecky Sadiki, mkuu wa mkoa Mecky Sadiki. Mkuu wa mkoa Mecky Sadiki alikuwa na accommodate kila mtu. Mkoa ulikuwa salama, ulikuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo mimi basically nimeshampa rais maombi yangu ionekane sivyo, kwa sababu tayari rais anajua kama ni kweli au si kweli. Kwa sababu rais ana vyombo vya kujua. Tayari mpaka sasa hivi anajua ni kweli au si kweli. Lakini mimi nimemwomba maombi hayo kwamba ashughulike hayo. Mkuu wa mkoa hawezi mkoa, ama kwa sababu ya maturity ama kwa sababu ya uwezo wake wa mambo fulani, lakini simaanisha mfukuze kazi, anaweza kwenye kazi nyingine ambayo si ya utawala wa mkoa. Jambo lingine amesema nakwenda kwa mkuu wa mkoa au nakwenda kwa Kamanda Sirro. Unajua hata wito wenyewe watu hawaiti kwenye radio. Kwa hiyo hata mimi nimesikia kwenye television kama ulivyosikia, mimi nilikuwa safari. Unasikia anatakiwa uende. However the case, lakini kwa sababu mimi nimewachia maaskofu wenzangu kwanza, nitakwenda kwa Kamanda Sirro, nitakwenda kumuona, nimekuja, unasikia uliniita, unasemaje? Ataniambia. Nafikiri hiyo ndio kwa ufupi jibu lako. Ndio.
Naitwa Edward Mswaga kutoka shirika la utangazaji ZBC. Sikusikia vizuri, niliomba kidogo labda kuainisha zaidi ile kamati ya maaskofu ambayo inashughulika na maadili inaundwa na uchanganue wale maaskofu au inaundwa na watu kutoka wapi na wapi?
Bahati nzuri mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa ufupi sana anaweza kufafanua mwenyewe.
Kamati hii inaundwa na mashehe na maaskofu kwa nchi nzima ya Tanzania.
Okay, swali la mwisho kaka. Karibu.
Mimi naitwa Dennis Magara kutoka magazeti ya Tanzania. Unasema unaenda leo, mlitajiwa mwende kesho. Je, umejiandaandaje kwa sababu wenzako mpaka leo wengine wamo ndani mpaka leo. Je, umeshaandaa mawakili?
Niko tayari kukaa ndani miaka 40. Mimi siogopi kukaa ndani, niko tayari kukaa ndani miaka 40. Kwa hiyo na sioni kwa nini kama nimeambiwa niende na leo ndio nimetoka safari, nilikuwa Mpwapwa. Nilikuwa na helikopta nimetua Mpwapwa. Wakati natoka Mpwapwa kuelekea Dodoma, niko juu ya ndani ya helikopta nikapigiwa, Makonda kakutaja. Ikabidi nigeuke kurudi. Sasa nimeacha safari, si nikamuone muda huu nina muda, nikamuone kama nikuniweka ndani aanze mapema, wenzangu watanikuta mle ndani. It's simple. Kwa sababu kama nia yako ni ya uovu, timiza uovu yaishe. Mimi nitakuwa ndani, lakini kumbuka wale wakati wanatupa chini, walipokuja kutoka ndani mle, mfalme akasema yule aliyekuwa amewasingizia naye aingie ndani. Waliingia ndani na simba wakavunja vipande vipande. Kwa hiyo kwa ufupi mimi sina wasiwasi sana. Ndiyo mama.
Asante. Mimi naitwa Regina. Kwanza niseme pengine nimechelewa, sikusikia mwanzo wa maelezo yako. Ningependa kufahamu Mheshimiwa Askofu kwamba vyanzo vyako vya mapato, kwa sababu inaonekana sio mara ya kwanza serikali kukufuata. Walikufuata nyumbani kwako, wakakaa pale, wakakukosa. Sasa unatuhumiwa kwamba unajihusisha na dawa za kulevya.
Kwa kawaida tunaona makanisa ya Nigeria ndio wanaweza kumiliki mahelikopta na kadha wa kadha. Kwa Tanzania pengine limekuwa ni swala geni kuona kwamba Askofu Zakari, wewe Gwajima unamiliki helikopta, ndege na sasa unaelekea kununua treni. Wakati serikali inataka kujenga treni kutoka hapa kuelekea Morogoro, wewe tayari unataka treni watu waendelee ama wafunzwe kupitia katika ndege zako. Vyanzo vyako vya mapato ni hizi sadaka za kila Jumapili au kuna ziada ambayo wanahoji wao? Na sisi waandishi wa habari leo, kama walivyokuja maaskofu kujiridhisha, tunataka kujiridhisha kwamba Gwajima vyanzo vyake vya mapato vinavyoleta mali zenye maswali ni vipi?
Swali lako litakiwa liulizwe na polisi. Hilo swali ndio polisi wangeuliza hata kabla hawajasema Gwajima anajihusisha na madawa ya kulevya. Cha kwanza, mimi ni daktari wa philosophy. Mimi ni daktari wa philosophy, ni lecturer peke yake Tanzania kwa malecturer wa kidini ambaye husafiri kwenda kulecture nje ya nchi. Lecture yangu moja nalipwa $1,000. One of my lecture $1,000 ambayo ni sawasawa na milioni 2 na laki kama 4 moja ya saa moja. Nikienda kulecture Japan naweza kulecture miezi mitatu. Na mimi sijawahi kusafiri na hela mfukoni, hela zote zinakuja kwa benki mpaka hapo. Na mtu kama mwenye akili angeniita sasa, kama swali lako itakiwa niite polisi kwamba una hela nyingi, hebu tuonyeshe unavyozipata, ningemuonyesha. Lakini kwa sababu mtu ana nia ovu, hajafanya kama ambavyo umeuliza. Jambo la pili, chini ya kanisa yetu kuna kampuni. Chini ya kanisa kuna kampuni zinaitwa Mahanaim Organizations, ni makampuni makubwa. Kuna Mahanaim Investors, kuna kama makanisa mengine. Chini ya kanisa Katoliki kuna benki Mkombozi, chini ya Efatha kuna Efatha benki, chini ya KKKT kuna benki, kuna miradi ya kikanisa ambayo lazima wafanye. Kanisa inatakiwa kuhama kwenye kuambia watu wamwabudu Mungu tu, liwaingize watu kwenye economic factors, watu wafanikiwe, wamwombe Mungu, wafunge na kuomba, wale chakula, wajenge na nyumba. Ndiyo kazi ya kanisa. Lakini sasa ukiona mtu kama mimi ninakoelekea, kama naelekea mimi nina ndege tena nyingi ndege, mtu angeniuliza Gwajima unapataje? Ningemuonyesha, ukitaka ndege na wewe fanya 1 2 3. Naanza kufundisha marubani. Rubani mmoja mimi nimepeleka anaitwa John, milioni 100 nimelipa, nikamfundisha ajifunze na ajifunze kufundisha wengine ili nianze chuo. Na hisi mambo haya yalikotokea, nikaongea na huyu Msukuma mwenye helikopta ambaye alikuwa anamlaumu Makonda. Juzi bahati mbaya tu akanipigia, Gwajima unaendeleaje? Nikamwambia mimi nimenunua ndege, nataka nianze kufundisha watu kuruka. Je, kule Mwanza kuna mahali tunaweza kuwa na uwanja tufungue chuo? Akaniambia nitakuulizia kwa Mheshimiwa Rais. Juzi tu baada ya kutokea hayo nikasikia Mheshimiwa Msukuma anamlaumu Makonda. Nikahisi au Makonda ameona mawasiliano ya mimi na Msukuma, akaona anapopigwa vimbungeni labda Gwajima anampiga. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Bwana. Unanielewa eh? Kwa hiyo nasisitiza kila mtu. Kwa mfano, mimi nikichukua milioni 100 sasa hivi nikakupa dada, chukua milioni 100 hii hapa. Mtu hatakiwi kusema wewe ni fisadi, anatakiwa kuuliza umetoa wapi. Na jibu lake liwe nimepewa na Gwajima. Uulize kwa nini, umefanya naye biashara gani, ili waje waniulize mimi sasa. Niwaulize, kwani watu kupeana hela walishaacha? Ni kosa kumsaidia dada yangu au kakaangu kumpa fedha afanye biashara? Kosa namba ngapi hilo? Hawezi kunijibu. Ni jealous, ni wivu. Ni wivu kabisa. Mimi nafikiri labda nini kaka karibu, mimi najibu swali lolote.
Naam, naitwa Johnson Jabir, ni mtangazaji wa Kiss FM. Huoni kwamba umeingia katika matatizo kwa sababu ya urafiki wako wa karibu kabisa na waziri wa zamani wa Tanzania Dr. Edward Lowassa na vile vile katibu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Slaa? Unaweza ukalielezeaje, na hasa ukizingatia siasa za hapa nchini Tanzania zinaeleweka? Je, huoni kwamba hilo ndio lililokuponza hadi hivi sasa?
Huyu kaka anasema huoni, kwa ufupi anasema huoni unashambuliwa kwa sababu ulimsupport Lowassa na Dr. Slaa. Hiyo ndio swali lake. Niseme hivi, wakati wa uchaguzi kila mwana, kabla Gwajima hajawa askofu ni mwananchi wa Tanzania. Kila mwananchi wa Tanzania ana opinion ya kumtaka anayemtaka ili mradi havunji sheria. Wakati ule wa uchaguzi mimi niliona Lowassa anafaa, unanielewa, niliona anafaa. Lakini bahati nzuri Lowassa hakuchaguliwa, Rais Magufuli akachaguliwa.
Na kazi anayoifanya Rais Magufuli ninaiona ni kama ile ile ambayo wapinzani wangeifanya. Sasa namsupport Rais Magufuli. Kwa hiyo sasa mtu anayenilazimisha tena kwamba rudi kule kwa Lowassa ulikokuwa ndio mchawi. Unanielewa eh? Nafikiri nimejibu swali la kila mtu. Dada la mwisho. Karibu.
Kwa jina naitwa Regina Kumba, ni mwandishi wa habari natoka magazeti ya Habari Leo. Napenda kufahamu wewe kama kiongozi wa dini ni kwa nini uzunguke na mabodyguard hata unapokuwa kanisani?
Dada, swali lako ni zuri, ila litakiwa aanzie kuulizwa Papa kwanza. Papa wa Vatican gari yake ina vioo bulletproof. Kwanza akiwa anatembea Papa, gari yake ina kioo huku na huku na kushoto na kulia. Anakwenda mle ndani ni bulletproof. Papa yule ambaye ndio baba mtakatifu. Sasa kama Papa baba mtakatifu ana gari lenye vioo na bulletproof na ni baba mtakatifu, je, baba Gwajima? Jiulize hilo. Swali la pili ambalo jiulize dada, kama kweli mimi sifanyi madawa ya kulevya, halafu mtu ananisingizia nafanya madawa ya kulevya, mtu huyu akinikuta kwenye kona usiku atanifanyaje? Kama kweli sifanyi, ikiwa sifanyi kabisa, yani hakuna, halafu mtu kazua la kwake. Sasa mtu huyo kabla hajazua akanibamba usiku kwenye kona, niko peke yangu, atanifanyaje? Atakavyonifanya ndiyo maana na watu wa kunisaidia, atakavyonifanya wanisaidie. Jibu lingine, Yesu alikuwa na mitume 12, alikuwa anatembea nao, walikuwa wa nini? Kuna siku moja Yesu aliposhambuliwa, Petro akamwambia tuchukue panga zetu. Yesu akamwambia rudisha upanga alani mwako. Kwa hiyo dada, ni swala tu la usalama, kwamba wakati mwingine ili uwe salama unahitaji, kama unavyoona hivyo, mimi ni mchungaji, lakini pia ni rais wa makampuni mengi ambayo na wasaidizi, yule anisaidia eneo hili, anisaidia eneo hili, anisaidia eneo, anisaidia na wasaidizi. Hata wewe siku moja ukiwa mkurugenzi mahali utakuwa na wasaidizi dada. Nafikiri swali lako nimejibu. Mimi nafikiri sasa tuishie hapa. Ndugu zangu, nawashukuru wachungaji wangu, majeshi majeshi. Ninaomba msimame imara, ni saa ya kusonga mbele. Amen. Mungu awabariki na nashukuru sana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kila mtu aliyefika mahali hapa kwa ajili ya maaskofu na watakatifu wako. Mungu, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. You allow us to pass through dangers, but you always prepare a way for us. You are the God of today, God of tomorrow, God of eternity. You have never changed. You are the sovereign God. You are able to do exceedingly abundantly above all that we ask and pray according to the power that works in us. Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu na utawala utabaki kuwa Mungu. Akiwa mbinguni Mungu akacheka, akasema mataifa wanafanya ghasia, wanapanga mambo juu ya masihi wangu, na Mungu akasema kwa upanga ule ule walioandaa, kwa upanga ule ule wataanguka nao. Katika jina la Yesu, amen.